Watoto hawa ili tuwalinde, tunatakiwa kuhakikisha wako kwenye mfumo wa shule. Nje ya mfumo wa shule, sheria huku zingine zinagoma. Kwa sababu kuna maeneo mengine sheria inaruhusu mtoto wa miaka 15 16 aolewe. Si ndio hivyo?
Ni kweli.
Sasa akiwa kwenye mfumo wa shule, akiwa shuleni, akiwa na miaka 16, akiolewa, tunakamata huyo muoaji. Au amempa mimba, tunamkamata akatueleza amempa mimba mwanafunzi. Lakini miaka 16 akiwa nje ya mfumo wa shule, si anaweza akaolewa? Anaweza akazaa katika umri mdogo. Ndio ile asilimia 45 tunaoambiwa sisi tunaongoza kwa mimba za utotoni. Kwa hiyo tujitahidi sana, yani njia pekee ya kuwasaidia watoto ni kuhakikisha kwamba wanasoma wanafaulu. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, wananchi wenu wahamasisheni, waelezeni umuhimu wa elimu. Michango imekuwa mingi, michango ipi wakati ada tumeambiwa ni bure? Mama Samia sio bure, imelipiwa. Ishu ya chakula ni chakula unachokula nyumbani kwako. Kama mtoto wako angekuwa nyumbani angekula nyumbani, kibebe kilete shule aliye shule. Si ndio hivyo?
Ndio.
Mwenyekiti, si ndio hivyo?
Ni hivyo.
Sasa mnakuwa wapi? Mbona huku mazingira ni mazuri, vyakula vinaota tu, viko vingi tu. Kile nikipita unakuta vyakula tofauti na maeneo mengine yaliyopita. Mnakwama nini? Mwenyekiti, una la kusema?
Ni watoto wenyewe tu kutokana na mazingira ambayo yanakuwa wanakumbana nayo wanapotoka shuleni labda. Kwa yani ni mazingira tu kwa sababu ya umbali, inawezekana kwa mfano saizi
Umbali upi? Kwa mfano hapa umbali upi?
kuna watoto wanatoka kule Mwarupaso wanapanda mlima huu, kwa hiyo kuta saa zingine anasinzia njiani, anafika hapa amechoka, anasinzia kutokana na kushuka na kupanda, wanapata.
Chakula mnawapa? Chakula wanapata siku zote.
Kasoro wanazo kasoro Jumatano tu.
Kwa nini Jumatano?
Sio Jumatano zote ila wanapo kasoro Jumatano.
Ndio kwa nini Jumatano mwenyekiti, kwa nini Jumatano? Kwa nini Jumatano watoto hawali?
Jumatano wanawahi kutoka wanafunzi
Wanatoka saa ngapi?
6.
saa 7.
Saa 7. Mtoto mdogo wa darasa la kwanza atakaa kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Tuseme ukweli, tuwe wazi tu. Watoto siku hizi wanasoma wakiwa na miaka midogo sana. Miaka mingapi? Miaka 5, miaka 6 wanasoma. Miaka 5, umekuta katoto kwa miaka 5 kwako pale. Kwanza ukiingia naye, tumetoka darasa shule gani ile?
Kalembo.
Kale mdogo mtoto amelala kabisa hivi, yuko amelala. Ni asubuhi. Nyumbani ametoka, mama hajamwandalia uji, hajanywa uji. Anafika pale anasema eti nusu siku. Nusu siku saa 7 mtoto wa mdogo.
Saa 8 amesema.
Saa 8 mtoto ndo anatoka shule. Sio sawa sawa. Wazazi wenzangu, tujitahidi watoto wale siku zote wanapokuwa shule, siku zote. Anaweza kuwa labda ile siku ya Jumatano anaweza asile chakula cha mchana. Mnaweza mkawekea uji. Mnaweza tu uji pale, wanakunywa uji saa 4 ile, wanakuwa wanakaa vizuri. Wakiingia darasani wanamaliza wanaondoka. Hii taaluma kufaulu, kuna issue nyingi sana zinazochangia watoto kuto kufaulu. Unaweza mkasingizia walimu wafundishi, lakini atamfundishaje mwalimu mwanafunzi anasinzia, ataelewa nini?
Na njaa.
Na njaa. Kwa hiyo wazazi tunaomba sana, mwenyekiti, wahamasisheni wananchi, wazazi waelewe huu umuhimu wa kutoa chakula na kuwafuatilia watoto na kuwahimiza watoto ili waweze kufaulu na hatimaye tuondokane na hii shida ambayo ipo katika mkoa wetu. Sisi mkoa wetu unaongoza mimba za utotoni Tanzania nzima, sisi ndio tunaongoza. Mwenyekiti, unajua hilo? Yaani Tanzania nzima mkoa wetu wa Songwe ndio unaongoza mimba za utotoni. Lakini mkiwa kwenye vikao vyenu kule vya kijiji, mwambiane hawa wababa, hizo mimba zinatoa na wababa. Wababa wamekuwa mbona wanasarandia watoto tu muda wote? Au mimba zinatoa na nani? Mimba anayetoa nani ndugu zangu?
Baba.
Si ndio nyinyi wababa? Mmekwama wapi? Mpaka tunafikia hatua ya kuambiwa sisi ndio tuna asilimia kubwa ya mimba za utotoni. Manake nyinyi wakubwa wenzenu hamuwaoni, mnaona watoto. Kwa mko kwenye vikao vyenu kule vya vijiji, muambiane, muelezane, wakina baba wapo wakubwa wenzenu, wacheni watoto. Subirini watoto wakue, wakifika umri wa wakubwa wenzenu, basi ndio muendelee na hizo taratibu zenu. Lakini sasa hivi watoto wadogo, mimba za utotoni, mimba za utotoni sawa, tunasema masuala ya elimu, watoto wanafeli, watu wanafeli, lakini bado na nyinyi wanaume mnakwama wapi? Mna shida gani? Kwa muelimishane kule, muelezane, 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 msaidiane. Mzazi asaidie mwalimu, mwalimu hivyo tunashirikiana kwa pamoja, serikali ya kijiji tunashirikiana pamoja, kata kwa pamoja kuhakikisha kwamba sasa hili jambo linafanya nini, linaondoka. Ndugu zangu, mimi nashukuru.